Shamba ambaye linapendeza, Bwana ataweza kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni shamba la Bwana. Ukimbia katika kitabu ya Mathayo 13. Naomba Shadia nisaidie na Bible yake. 13 verse 1.
Matthew chapter 13 verse 1 inasema, siku hiyo hiyo Yesu akatoka nje ya nyumba akaketi kando ya bahari.
Endelea. Endelea, nitakusimamisha.
Siku hiyo hiyo Yesu akatoka nje ya nyumba akaketi kando ya bahari. Umati mkubwa mno wa watu ukakusanyika kumzunguka, hata ikabidi aingie katika chombo cha kuketi humo. Nao watu wote wakawa wamesimama ukingoni mwa bahari. Ndipo akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Alipokuwa akitawanya mbegu, nyingine zilianguka kando ya njia, nao ndege wakaja na kuzila. Nyingine zilianguka kwenye ardhi yenye mwamba isiyo na udongo wa kutosha, zikaota haraka, kwa kuwa udongo ulikuwa haba. Lakini jua lilipozidi, mimea ikanyauka na kukauka, kwa kuwa mizizi yake haikuwa na kina. Mbegu nyingine zilianguka kwenye miiba, nayo miiba hiyo ikakua, ikaisonga hiyo mimea. Mbegu nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri, ambapo zilitoa mazao, nyingine mara 100, nyingine mara 60, na nyingine mara 30. Mwenye masikio ya kusikia na asikie.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mpanzi aliamka kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbegu gani alirusha? Alirusha aina ya mbegu ngapi? Zilianguka kwa nafasi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa anajaribu kufunza wanafunzi kupitia mfano wa mbegu na mpanzi. Bwana Yesu asifiwe. Mpanzi ni Bwana ambaye anapanda ndani ya mioyo yetu. Yule ambaye amesema ya kwamba hajui shamba la Mungu, shamba la Mungu ni moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku Mungu atashuka kupanda kwa lile shamba ambayo umelima. Shamba ambayo anapanda ndani ni shamba ambayo ni moyo wako. Na wapendwa, katika shamba kuna kutayarisha shamba ili wakati mpanzi akipanda mbegu ikaweze kumea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kutayarisha shamba. Kama haujatayarisha moyo wako, ujue ya kwamba mbegu hiyo haiwezi kamea. Mmesikia ya kwamba mbegu zilianguka kando ya njia zikakanyagwa, zingine zikaanguka katika mawe hazikuweza kumea. Bwana Yesu asifiwe. Zingine zilianguka ndani ya miba na miba haikuruhusu mbegu zimee, bali zilisongwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mbegu ya nne ikaanguka katika udongo. Ni mbegu aina nne. Bwana Yesu asifiwe, ambaye zilianguka katika nafasi nne. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, katika mioyo yetu tuko nafasi aina nne. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya kwanza ni mahali kulipandwa mbegu zikaanguka kando ya njia. Matthew 13:19.
Matthew 13:19 Biblia inasema, Mtu yeyote anaposikia neno la ufalme naye asilielewe, yule mwovu huja na kunyakua kile kilichopandwa mioyoni mwake. Hii ndiyo ile mbegu iliyopandwa kando ya njia.
Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ambayo imepandwa kando ama kwa njia. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule mtu ambaye amepokea neno.